Tunagonga mara mbili saizi. And 1, 2, 2 times. Hallelujah. 2 times. Twende, twende, twende tena. Tunarudia tena hapo. Chop, chop. Mchezee Bwana, mchezee Mungu aliye hai. Twende. 1, 2, 2 times. 3 times. Hey. 1, 2, 3 times. Hallelujah. Hallelujah kanisa. Hallelujah kanisa. Twende tena. Tunarudia tena mara tatu, tunamchezea Bwana. Enjoy kwa Bwana. Hebu mfanyie Bwana shangwe. Fanyie Bwana sifa. Yeye ni Jehova. Hallelujah. Kwa Bwana kuna amani, kwa Bwana kuna raha, kwa Bwana kuna starehe, kwa Bwana kuna utulivu wa ajabu. Hebu mfanyie Bwana shangwe. Hallelujah. 3 times saba. 1, 2, 3 times. Ha, ha, ha. Chede, chede. Mara mwisho. Tunafanya mara tatu, mara mwisho. Chede. Aha, aha, aha. 3 times. Chede. Hallelujah. 1, 2, 3 times. Hallelujah. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi. Hebu mpigie Bwana makofi. Bado sijasikia. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Sijasikia bado. Pigia Yesu makofi. Piga makofi kwa Bwana. Something is happening today. Piga makofi kwa Jehova. Ongeza shangwe. Ongeza shangwe kwa Bwana. Yeye ni Jehova. Yeye ni Jehova Shama, bendera ya ushindi. Jehova Nisi, Jehova Shalom. Hayupo kama yeye. Hallelujah.
Wewe Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu wetu. Tena wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unaye. Tena wewe Yesu, wewe ni Mungu, Mungu unayeweza. Naye tena wewe ni Mungu, Takatifu, takatifu, takatifu Bwana. Takatifu, takatifu Bwana. Mtakatifu, takatifu, takatifu Bwana. Takatifu, takatifu Bwana. Imba mtakatifu. Takatifu. Mtakatifu Yesu. Takatifu. Kweli wewe mtakatifu. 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 Yesu mtakatifu. Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Mwambie wewe ni mtakatifu. Umetukuka peke yako. Hakuna kama wewe. Bwana mtakatifu. Mtakatifu, takatifu Bwana. Takatifu, takatifu. Kweli mtakatifu Yesu. Mtakatifu. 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 Hakuna kama wewe Bwana. U mtakatifu peke yako. Fungua kinywa chako muadhimishe Bwana, maana ametukuka, amestahili utukufu, amestahili kuheshimiwa, ameketi mahali pa juu mno palipoinuka. Hakuna kama yeye, hakuna wa kulinganishwa na yeye. Amestahili peke yake utukufu na heshima, vyote ni vyake, vyote ni vyake Bwana, vyote ni vyake Yesu, vyote ni vyake Mfalme. Hakuna aliye kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Imba unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
Unaweza, unaweza. Hakuna anayeweza zaidi yako. Unaweza peke yako.
Unaweza, unaweza,
Unaweza Bwana. Mwambie unaweza Yesu.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza kuniponya. Unaweza. Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza kuniuisha tena. Unaweza kunifanya upya. Unaweza, unaweza. Unaweza Yesu. Unaweza. Hey. Unaweza kunishindia vita. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Mwambie una nguvu Yesu. Una nguvu, una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Ya Baba. Kweli una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Hallelujah, hallelujah, Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Imba tena, hallelujah. Ukiwa umeinua mikono yako juu, umwimbie Bwana haleluya. Asifiwe peke yake. Oh, haleluya. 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 Haleluya Bwana. Umetukuka Yesu. Mwambie wastahili. Wewe mama nderebo. Ripoko setararaba. Wastahili peke yako. Wastahili kupokea heshima. Wastahili Bwana. Imba wastahili. Wastahili. Yeah, Baba. Wastahili. Wastahili. Mwambie uko hapa. Uko hapa. Uko hapa. Tunaona uwepo wako Bwana. Uko hapa. Uko hapa. Ripoko sana. Uko hapa Yesu. Twakuabudu Bwana, maana uko mahali hapa. Umetufunika kwa uwepo wako. Uko hapa Yesu, unastahili heshima. Wastahili. Wastahili. Wastahili Yesu. Hey, Bwana wastahili.
Wastahili,
Wastahili.
Bwana.
Wastahili.
Wastahili
Imba tena. Haleluya. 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 Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya. Imba. Oh, haleluya. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Umestahili Bwana. Umestahili kutukuzwa Yesu. Imba haleluya. Oh. Haleluya. Haleluya. Imba tena haleluya. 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 Utukufu, heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima vina wewe, ni wewe peke yako umestahili kuabudiwa Bwana. Utukufu na heshima, na heshima vina wewe, ni wewe Yesu. Tena utukufu na heshima, na heshima zote vina wewe Bwana. Yeah. Yesu, mwambie tena utukufu na heshima unastahili hapo enzini pako, unastahili, unastahili Yesu. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Mwambie tena utukufu na heshima. Ye Baba, vina wewe, vina wewe, ni wewe Yesu. Mwambie tena utukufu na heshima. Oria baba sa. Ni wewe Yesu, ni wewe. Imba ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu. Yesu, utukufu na heshima vina wewe, ni wewe peke yako, hakuna mwingine. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Umestahili Bwana kuabudiwa, tunaabudu mbele zako. Ni wewe Yesu. Utukufu una heshima vina wewe Yesu. Yesu, ni wewe Yesu. Tunakuabudu mahali hapa jioni ya leo, tumeinama mbele zako, tunalitukuza jina lako.
Sandarabaka. Twaliinua jina lako Yesu, uko mahali hapa Yesu, Yesu, hey, ni wewe Yesu, hey, Yesu, utukufu wako uko hapa Yesu, tunakutukuza Yesu, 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 oh, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Yesu, Yesu, oh, ni wewe Yesu, Yesu,
Rabasaka. Mimina moyo wako mbele za Bwana, nenda mbele za Mungu katika maombi. Mwambie Mungu akuhudumie, mwambie Roho Mtakatifu aseme na wewe. Ni saa ya kukutana na Mungu aliye hai, Baba yetu Mungu wa milele. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako, asante kwa ajili ya rehema zako Bwana. Utukuzwe kwa ajili ya siku ya leo, uhimidiwe Bwana wa mabwana.
hakuna aliye kama wewe.
Ribasokorabasaka rababa rabokora sikarabakosa rikorabasikirabasaka. Asante Bwana wa mabwana, ndiwe peke yako Mungu, ndiwe peke yako Mfalme, ndiwe peke yako Mweza, ndiwe peke yako Mkovu yetu. Hakuna Mungu kama wewe. Umestahili heshima, umestahili kutukuzwa, umestahili kuinuliwa. Ndiwe peke yako Mungu mkuu, ndiwe peke yako mweza yote. Asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa ajili ya wema wako Baba. Tunakutukuza Baba, tunakuinua. Pokea sifa jioni ya leo. Acha jina la Yesu litukuzwe. Dhihirisha wema wako Bwana katika nguvu na uweza. Tenda kazi katikati yetu, ukiponya na kuokoa, ukijenga na kuimarisha. Ndiwe peke yako Mungu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako Mfalme, ndiwe peke yako Mweza. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakutukuza, tunakuinua, tunakuimada. Asante kwa ajili ya mafuta, mafuta yatufundisha. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, Mungu unayetupenda, Mungu uliye karibu nasi, utufundishe jioni ya leo. Tunateka kila fikra zipate kukutii Kristo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha kila ngome za giza katika mawazo katika jina la Yesu. Tunaamuru utulivu juu ya kila nafsi, tunaamuru utulivu juu ya kila nafsi. Ndiwe peke yako Mungu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako Mfalme, ndiwe peke yako Mweza. Hakuna Mungu kama wewe. Lihimidiwe jina lako, utukuzwe Bwana wa mabwana, utukuzwe Mungu wa miungu. Asante Bwana wa mabwana. Nami ninashuka na kunyenyekea nikijua kabisa sina ninachoweza kusema, ila Mungu useme ndani yangu. Kwa jina la Yesu nimeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Nashukuru sana praise team. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku ya leo, ametupa neema tuje mbele zake kumwabudu, ametupa fursa ya kusikia kutoka kwake. Tumekuja kukutana naye. Shauku yetu ni kuona mafuta yakitiririka katika maisha yetu, ni kuona mafuta yakitusaidia kuyatenda mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina yetu ambayo ina kichwa kinachosema namna ya kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake. Namna ya kuwa hodari katika Bwana na uweza wa nguvu zake, au namna ya kutembea katika upako au uweza wa Mungu. Na tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Kitabu cha Waefeso 6 Mstari ule wa 10. Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Agenda yetu, shauku yetu ni kuwa hodari katika Bwana. Lengo la semina yetu ni kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kumbe kuwa hodari katika Bwana ni jambo moja, kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake ni jambo lingine. Ndio maana Biblia imetofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotamani ni kukua katika neema, kama ambavyo tunasoma kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 18. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Kristo. Utukufu una na Mwokozi wetu Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Tunatamani tukue katika neema, tukue katika kumjua Yesu Kristo ni Bwana wa utukufu. Tukue katika hii neema ili tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na nilikwambia ya kwamba neema ya Mungu ikipungua kwenye maisha yako, kitu ambacho utakiona ndani yako kutakuwa na uchungu. Anasema tukiangalia asiwepo mtu atakayepungukiwa neema ya Mungu, na shina la uchungu likaibuka ndani yake likawakosesha wengi. Tunatamani kukua katika neema. Jana tulijifunza namna ambavyo upako umekusudiwa kuongezeka. Upako umekusudiwa kuongezeka. Tuliona mitume wa kwanza namna ambavyo siku ya Pentekoste walipokea nguvu na baadaye wakatoa ushuhuda kwa nguvu nyingi. Tukaona kwamba kanisa la kwanza lilianza kwa kuongezeka na baadaye likazidishwa. Na wakati wowote upako unapokuja unaanza kidogo alafu unaongezeka. Katika huduma yoyote ambayo utafanya lazima unaanzia chini alafu inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni muhimu kujua namna ya kutengeneza mazingira ili kwamba hayo mafuta yaweze kushuka na kukusaidia. Kwa hiyo namna yoyote ambayo Mungu anajidhihirisha kwako, jua kwamba inaweza ikazidishwa. Huduma au namna ambavyo Mungu anakutumia kwa kitu chochote ambacho utaona ni kidogo, ujue kwamba ni ishara ya kwamba kuna kitu kikubwa zaidi ambacho kinaweza kutokea. Tayari katika ulimwengu wa roho kimekwisha kukamilika, ila inaanza kuthibitika kwako kidogo kidogo. Tulijifunza ya kwamba imani, tunapoamini mambo yatarajiwayo, Mungu anapokueleza jambo ameisha likamilisha katika ulimwengu wa roho. Linapotokea kwako linatokea kidogo kidogo, lakini katika Mungu limeisha kamilika. Kama ni huduma, ameisha kupa huduma ikiwa kubwa, lakini inaanza kudhihirika katika damu na nyama kidogo kidogo, kwa kadiri ambavyo unajiunganisha na Mungu, kwa kadiri ambavyo unakuwa mwaminifu na mtiifu katika maelekezo ya Roho Mtakatifu, ndipo unaendelea katika ile njia ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako, kufikia mahali pale ambapo yote yaliyokusudiwa yatakwenda kutimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tukajifunza namna ya kulinda upako, kwamba ukishapokea ni kitu cha thamani, unahitaji kukilinda, unahitaji kukilinda. Bwana asifiwe. Siku ya leo na siku ya kesho tutaangalia kitu gani kinatokea unapopata upako na faida za kuwa na upako katika maisha yako na utumishi wako. Na pia tutakuja kujifunza masharti ya upako, kanuni za kuenenda katika nguvu za Mungu. Maana tumeona namna ya kulinda, lakini ziko kanuni ambazo usipozingatia unaweza ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla tujamaliza, nataka tujifunze habari ya double portion, double anointing. Wengi wanasema tu double double, lakini hawajui mchakato ulioko hapo katikati. Bwana asifiwe. Basi uko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Matokeo ya upako juu yako.
Matokeo ya upako juu yako. Kumbuka upako unakuja juu yako. Upako ndani yako, mafuta ndani yako ni Roho Mtakatifu. Yanahusiana na uhusiano wako na Mungu. Roho Mtakatifu juu yako ni kwa ajili ya utukufu, kusababisha wengine wamjue Mungu, kusababisha wengine wamuone Mungu. Matokeo ya upako juu yako, jambo la kwanza, upako unakuweka wakfu kwa Mungu. Upako unakuweka wakfu kwa Mungu. Kutoka 30 mstari wa 30 hata ule wa 31. Kutoka 30 mstari wa 30 mpaka wa 31. Upako unakuweka wakfu kwa Mungu ili Mungu akutumie. Kitu cha kwanza anachofanya, anakutakasa kwa damu ya mwana wake Yesu Kristo. Akisha kutakasa, anakupaka mafuta. Akisha kupaka mafuta, ndipo anaweza akakutumia. Hata kutumia mpaka amekupaka mafuta. Na nilikwambia kazi yoyote utakayofanya bila mafuta ya Roho Mtakatifu, hiyo kazi haikubaliki mbele za Mungu. Haina matokeo mbele za Mungu. Inaweza ikawa na matokeo mbele za watu, lakini mbele za Mungu haina faida. Ni ubatili mtupu. Ni ubatili mtupu. Usikubali kumtumikia Mungu bila upako. Usikubali kufanya chochote bila upako. Kutoka 30 mstari wa 30, nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Nawe utanena na wana wa Israeli na kuwaambia, haya yatakuwa mafuta matakatifu ya kutiwa kwa ajili yangu mimi katika vizazi vyenu vyote. Anamwambia Musa kwamba atawatia mafuta wana wa Haruni ili watumike katika madhabahu, watumike katika nyumba ya Bwana. Kumbuka tayari Mungu alishachagua nyumba ya Haruni kwa utumishi wake, lakini hawakuingia katika utumishi mpaka wamepakwa mafuta. Mpaka wamepakwa mafuta. Biblia inataja katika Agano la Kale ni mafuta ya kutiwa, ambayo ni mafuta yaliyokuwa yanawekwa kwa ajili ya utumishi, mafuta ambayo kila aliyeyapokea awe ni mfalme au yeyote aliweza kutumika kama Mungu alivyotaka. Ni mafuta ambayo tunayapokea katika Agano Jipya kwa Roho Mtakatifu, Roho ya Bwana anapotujilia juu yetu. Na ili upate hayo mafuta, kwanza anakuja Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yanakutenga, yanakutakasa, yanakuweka wakfu kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako. Iwe ni kuimba, iwe ni kushauri, iwe ni utumishi wa kufundisha, iwe ni uinjilisti, iwe ni walimu, iwe ni namna yoyote ambayo Mungu amekuweka katika kanisa, hakikisha ya kwamba umepakwa mafuta. Ngoja niseme na hili. Hata kwenye kazi zako za uchumi, uwe una biashara yako, uwe umepewa ofisi, tafuta mafuta. Mwambie Mungu, nipake mafuta kwa ajili ya nafasi ulionipa, nipake mafuta kwa ajili ya cheo ulichonipa, nipake mafuta kwa ajili ya biashara ulionipa. Muhimu sana. Ukipakwa mafuta utafanikiwa. Si wengi wanatafuta mafuta kwa sababu wanafikiri kwenye biashara mafuta hayahitajiki, kwenye ofisi za serikali mafuta hayahitajiki. Haiko namna hiyo mpendwa, haiko namna hiyo. Kitakachokulinda ni mafuta. Unahitaji mafuta ya Mungu. Lazima ujue namna ya kupakwa mafuta katika eneo lolote ambalo Mungu amekupa kutumika. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Mhitaji Roho Mtakatifu, mtafute kipekee kwa agenda moja tu ya kupakwa mafuta kwenye kazi unayofanya, ya kupakwa mafuta katika mikono ulio nayo, ili chochote unachoshika kiweze kufanikiwa. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sasa tatizo, unataka kupake mafuta kwenye jambo ambalo sio agenda yake. Ni lazima umtafute toka mwanzo akupe wazo, alafu ndipo apake mafuta wazo lake.
Wakati mwingine ukimwomba akupake mafuta, unaweza ukashangaa akavuruga kila kitu. Maana sio kwamba hajasikia maombi, anakuja anatengeneza kwanza misingi ili kwamba kile ulichokiomba kifanyike kama Mungu anavyotaka, kisifanyike kama wewe ambavyo unataka. Ili mradi umeomba mafuta, chochote kinachotokea usiogope. Jua kwamba Mungu amesikia maombi yako na yuko kazini, mwache aendelee na kazi, maana ni kwa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, upako unakupa heshima, unaleta heshima, unaleta heshima katika maisha yako. Ezekiel 16 mstari wa 9 mpaka wa 13. Ezekiel 16 mstari ule wa 9 mpaka ule wa 13. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji ya uzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikuwa, anasema, ulikuwa na unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Anaeleza kinabii namna alivyokutana na Israeli, kwamba alimkuta akiwa ametupwa, alimkuta akiwa uchi, alimkuta akiwa amekataliwa, basi akamchukua, akamtakasa, akamsafisha, alafu akampaka mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza alimsafisha, alipomsafisha akampaka mafuta, ndipo akaanza kumvisha, ndipo akaanza kumpamba, akawa mzuri sana na vitu vya thamani. Unapokuwa na mafuta ya Mungu, unakuwa na kila kitu ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako, maana yale mafuta ni essence ya Mungu mwenyewe na yanavuta vitu vyote ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako, yanavuta kibali ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Ni kwa sababu ya mafuta ndio maana utafanikiwa. Ni kwa sababu ya mafuta ndio maana Mungu atakupigania, atakupa rehema, atakusaidia kwa sababu ya mafuta yake ambayo yako juu yako. Ni muhimu sana kulinda mafuta kuliko kitu chochote, kulinda upako kuliko kitu chochote kwenye maisha yako. Kina thamani kuliko chochote ambacho unaweza ukafikiri kina thamani kwenye maisha yako. Hivyo ni muhimu ikugharimu chochote katika maisha yako kupata mafuta. Uwe tayari kugharimika kwa chochote ili mradi Mungu akupake mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo haija automatically, inahitaji ushirika, inahitaji ukubali, inahitaji utafute kwa bidii kama ambavyo tulijifunza siku ile ya jana. Anasema ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme, maana yake hata ukatawala. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, upako unakuwezesha. Upako unakuwezesha. Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho ya nchi. Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Anasema juu yenu, asemi ndani yenu. Umeelewa? Anasema juu yenu, asemi ndani yenu. Na hata Yesu aliyezaliwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, Alisubiri Roho ya Bwana aje juu yake. Alisubiri Roho Mtakatifu aje juu yake, ndipo akaanza kutekeleza mapenzi ya baba yake. Hivyo Roho wa Bwana lazima aje juu yako, ndipo upokee nguvu ambayo tunaita mafuta. Nikisema mafuta, nikisema upako, namaanisha neno moja, uweza wa Mungu. Kwa hiyo utapokea uweza wa Mungu Roho wa Bwana akija juu yako. Anaweza akawa ndani yako asiwe juu yako. Anaweza akawa juu yako asiwe ndani yako. Koreshi hakumjua Mungu, lakini Mungu alimpaka mafuta. Sasa haina maana amemjua Mungu kwa sababu amepakwa mafuta tu. Yaani mafuta yanaweza yakawa juu yako kwa sababu ya nafasi ambayo Mungu amekupa, lakini wewe ndani yako usiwe na uhusiano na Mungu, yakakulazimisha kufanya kile ambacho hata hutaki kufanya, lakini unalazimika kufanya kama Mungu anavyotaka, kwa sababu ya maombi ya watakatifu, kwa sababu ya amri ya walinzi, ukalazimika kufanya ambacho ndani yako usingependa kufanya kwa sababu ya hayo mafuta. Ndio maana ni muhimu kuheshimu sana mafuta. Hata kama huyo mtu anaonekana mahusiano yake na Mungu si hayaonekane vizuri sana. Daudi aliheshimu mafuta ya Sauli, japo Sauli mahusiano yake na Mungu hayakuwa vizuri. Maana yake Roho wa Bwana alikuwa juu yake, ndani yake hamna kitu, ni shida tupu. Anamwasi Mungu kila mara, mpaka alipofukuzwa akaondolewa, akafa kama mtu asiyepakwa mafuta. Kama kuna kitu cha aibu ni kufa kama mtu asiyepakwa mafuta, wakati mwanzoni ulipakwa mafuta. Hayo ni maombolezo makubwa katika kanisa, ni maombolezo makubwa, ni msiba mzito. Msiba mzito katika kanisa ni pale mtumishi wa Mungu anapoondoka kama mtu ambaye hajapakwa mafuta. Huo ndio msiba mzito. Sasa anasema kwamba mtapokea nguvu akiisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake yale mafuta yaliwapa ujasiri wa kuwa mashahidi wa Yesu, wa kutenda ishara na maajabu, kuwa na maarifa ya Mungu, kuwa na ufahamu wa kimungu, kuweza kuyatenda yale ambayo wasingeweza kuyatenda kwa nguvu zao wenyewe, wasingeweza kuyafanya kwa akili zao wenyewe. Ni mafuta ndiyo yanayokuwezesha. Na ukijua hilo unanyenyekea mbele za Mungu. Wakati Mungu anatukuzwa, wewe unajiona si kitu, kwa sababu unajua ni Mungu mwenyewe amefanya kwa mafuta yake. Kwa hiyo huna cha kujivunia, ila utajivunia yeye aliyekupaka mafuta. Utajisifia yeye aliyekupaka mafuta. Kwa upande wako hautakuwa na cha kujisifu, kwa sababu unajua mimi ni watu kama watu wengine, ni mafuta tu yanayofanya hizi kazi. Nachochunga mafuta yaliyoko ndani, ili nikae milele na Yesu, nikifa niende mbinguni. Ukijua ili utanyenyekea, usipojua utapata kiburi, maana utaona ni wewe unafanya, pasipo wewe hakuna kitakachofanyika. Muhimu sana mtu wa Mungu, maana tayari Mungu anakutumia, anaenda kukutumia kwa viwango vingine. Ni muhimu sana kuelewa hii kwamba ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa uweza wala nguvu, kwa Roho Mtakatifu. Maana yake kwa mafuta ya Roho Mtakatifu utawezeshwa, na kama mafuta ndiyo yanayokuwezesha, hautakuwa na mashaka na Mungu. Hautajitazama wewe, utamtazama aliyekuita na kile anachokisema. Narudia tena, utamtazama aliyekuita na kile anachokisema, hautajitazama wewe katika kutekeleza mapenzi ya Mungu, maana maagizo yake hayawezekani kwa namna ya kimwili. Kwa hiyo wengi wanajaribu kuyatekeleza kwa akili, wanaona inagoma.
Alafu anapata ugomvi na Mungu. Usigombane naye. Sio wewe utakayefanya, ni yeye ndani yako, juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Jambo la nne, upako unakupa mamlaka. Walipopakwa mafuta ndipo walipata mamlaka. Samueli wa pili 5:3. Samueli wa pili 5:3. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli. Daudi alipakwa mafuta ili awe mfalme, akapata mamlaka ya kutawala Israeli. Na Mungu anapokupaka mafuta unakuwa na mamlaka juu ya nguvu zote za giza. Unakuwa na mamlaka dhidi ya pepo wabaya, unakuwa na mamlaka dhidi ya magonjwa na kila aina ya uovu, kila aina. Ukaamrisha mambo yakatokea. Unaweza ukasema jambo na mbingu ikatekeleza, kwa sababu umepewa mamlaka kutokana na mafuta ambayo Mungu ameweka juu yako. Chochote unachosema Mungu anachungulia kwanza, kuna mafuta. Wakiona kuna mafuta wanasema hii imekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta mgonjwa ukimwambia uwe mzima kwa jina la Yesu, anachungulia kuna mafuta yapo, imekubalika. Uzima wa Yesu unaingia ndani ya huyo mtu. Haleluya. Kama hamna mafuta anasema nani huyu anapiga kelele? Mbingu zinanyamaza. Mbingu zinanyamaza. Haleluya. Upako unavunja vifungo. Isaya 10:27. Isaya 10:27. Upako unavunja vifungo. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Anasema nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu akasema kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni nini? Maana yake nira za adui ni ngumu, zinatesa, zinaumiza. Sasa Biblia inasema kwamba hizo nira zitaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ukitiwa mafuta, nira zinaharibika za yule adui, vifungo vinaondoka vyenyewe kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yako. Hivyo ni wewe kuyatafuta mafuta, ukishayapata nira zinaondoka, vikwazo vilivyokuwa vinakuzuia kuyatenda mapenzi ya Mungu vinaondolewa kwa sababu ya mafuta yaliyoko juu yako. Ukienda vile vikwazo vinaondoka, wakikufunga kamba, zile kamba zinakatika. Ndivyo ilivyokuwa kwa Samsoni. Walipokuwa wanamfunga kamba, alikuwa mwanadamu wa kawaida, lakini saa ilipofika, Roho wa Bwana alipokuwa anakuja juu yake, akawa anatiwa nguvu, anakatakata zile kamba, anakatakata yale mafungo ambayo amemfunga, alafu anafanya mambo ya ajabu. Akimaliza yale, ule upako unaondoka. Nilikwambia upako unakuja kutenda makusudi maalum, alafu unaondoka, unakuja tena, alafu unaondoka. Kwa hiyo upako ulikuwa ukija juu ya Samson, alafu baada ya kumaliza kazi unaondoka, anakuwa mtu wa kawaida. Shida inapotokea, adui anapokuja, saa ya vita ikifika, mafuta yanakuja juu yake, na akijua mafuta yamekuja, anaamka kwa ujasiri, anaanza kuyatenda mambo ambayo asingeweza kuyatenda kama mwanadamu. Anayatenda kwa ajili ya uwezo ambao uko juu yake, na kazi ikimalizika, mafuta yanaondoka, lakini agano lilikuwa linaendelea kusimama. Kwa hiyo bado alikuwa ni mpako wa mafuta. Nazungumza vitu viwili hapa, unapakwa mafuta alafu utendaji wa mafuta, kwamba yanakuwa yanakuja, Roho wa Bwana anakuja, unatekeleza mapenzi ya Mungu, anaondoka. Anakuja, unatekeleza mapenzi ya Mungu, anaondoka, kwa sababu tayari yako mafuta. Kwa hiyo akiona yale mafuta anateremka na kutumia, akimaliza anaondoka, anaendelea kuwa pamoja na wewe kwa sababu yuko ndani yako, akishuhudia pamoja na wewe kwamba akishuhudia pamoja na roho yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu yanaendelea kubaki kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani yako. Lakini ikifika saa ya kutumika, inabidi Roho wa Bwana aje juu yako, ili mafuta yakija, uweza ukija, uanze kuwa na ujasiri wa kuyafanya ambayo unatakiwa kuyafanya. Ndio maana sasa, kabla ya kutenda mapenzi ya Mungu, kabla ya kutekeleza mapenzi ya Mungu, lazima uhakikishe kwanza mafuta yamekuja. Na ili mafuta yaje, unahitaji kutakaswa. Unahitaji kuuliza damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, hili nalipenda upeo. Upako unakupa ufunuo. Ufunuo 3:18. Ufunuo 3:18. Anasema nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Roho wa Bwana anapokuja katika maisha yako, anakusitiri, anaondoa aibu yako, anakusaidia, anakupa kuona, anakupa ufunuo. Unaanza kuona mambo kwa namna ambavyo hukuwahi kuyaona mwanzoni. Unaanza kufikiri kwa namna ya tofauti. Unafikiri kama mtu mwenye uweza, sio kama mtu ambaye hana uweza. Unaomba kama mtu mwenye mamlaka, sio kama mtu asiye na mamlaka. Unaomba kama mtu ambaye yuko pamoja na Mungu, sio kama mtu ambaye yuko mbali na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu macho yako yametiwa nuru. Mafuta yanasababisha upate kuona. Kwa hiyo unapohitaji mafuta, cha kwanza kinachobadilika ni macho. Unaanza kuona ushindi wakati watu wote wanaona kushindwa. Unaanza kuona kuwezekana wakati watu wote wanaona kutokuwezekana. Macho yako yanabadilishwa. Unaanza kuona kama Mungu anavyoona. Na ukianza kuona kama Mungu anavyoona, unaweza kusema kama Mungu anavyotaka kusema. Unaweza kutenda kama Mungu anavyotaka utende. Na maandiko yanaanza kuwa na ladha kwenye maisha yako. Yanaanza kuwa kama asali. Unaanza kupata ufunuo. Unaanza kuelewa maandiko kwa namna ambavyo hukuwahi kuelewa. Ndio maana ukisoma, tegemea mafuta ya Roho Mtakatifu. Uliza damu ya Yesu ikutakase, mafuta yakupe ufahamu, upate ufunuo. Na saa mafuta yanapokuja, kama una huduma na karama fulani tayari katika lile eneo, Mungu anakupa kiu na shauku ya kujifunza kuhusiana na hilo eneo, kwamba Mungu amesema nini juu ya hilo eneo. Kama wewe umepewa kuimba, basi Mungu atakupa maneno katika maandiko yanayozungumza habari ya kuimba. Utapata ufunuo juu ya sifa, utapata ufunuo juu ya kuabudu. Na kadiri unavyopata ule ufunuo, namna yako ya kuabudu inabadilika, maana vitu unavyoviona ni tofauti na wengine wanavyoona. Mambo unayoyategemea katika kuimba kwako ni tofauti na watu wengine. Ghafla unakuwa ni mtu ambaye unatamani kuyaona unayoyategemea kwamba yametokea. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa unyenyekevu, unaenda kwa kutetemeka. Itakuwaje Mungu kama usiposhuka katika ibada hii? Itakuwaje Bwana kama mafuta yako yasipokuwepo? Musa akasema, uso wako usipoenda nasi, usitutoe hapa mahali tulipo. Unachotafuta ni hicho, kwa sababu unajua yakiwepo kila kitu kinaenda. Yasipokuwepo, ukisukuma kwa mwili wako hauwezi, utachakaa, utachakaa. Inakupa ufunuo. Bwana asifiwe. Sasa kabla ya kuingia kwenye maombi, leo tulisema tutakuwa na maombi. Bwana asifiwe. Ni semina ya maombi. Kwa hiyo ukija hapa usiwe na ugomvi na maombi. Umeelewana mpendwa? Yaani ondoa ugomvi na maombi kabisa. Upako unapokuja, nilikwambia kwamba utukufu wa Mungu mwili, ila unauona, unaujua.
Upako unaweza ukauhisi, unaweza ukaushika kwa lugha nyingine, unaweza pia ukaujua, ukajua kwamba umeshuka au hujashuka. Sasa unaposhuka mengi yanatokea. Nitataja machache, sio kwamba ndio yako peke yake, lakini yako mambo mengi. Nataja tu machache kama sehemu ya kuanzia, unaweza ukatafuta na mambo mengine. Upako unaposhuka juu yako kuna vitu vinatokea. Yeremia 5:14, Yeremia 20:9. Yeremia 5:14, Yeremia 20:9. Mwingine anaweza akasikia anawaka moto moyoni, anasikia kuna moto unawaka, kuna moto unawaka. Kama ni mhubiri anasikia moto, au ananichelewesha, wanipe nafasi. Kama ni mtu amepewa kwa mfano karama za uponyaji, yani anaona saa ngapi niachilie hapa pawa huyu mtu apone. Anaona wengine wanaozungumza zungumza wanapoteza muda. Kwa hiyo ndani yake kuna waka moto, kuna waka moto. Yeremia 5:14, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mmesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Maneno yako yanakuwa moto. Yeremia 20:9, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Yeremia kwa sababu ya mapingamizi aliyokutana nayo, akafika mahali akataka kugoma, akasema basi sitataja jina la Bwana, sitaendelea kutoa unabii, sitasema yale ambayo ameniambia niseme. Akasema ya kwamba aliposema sitasema, kilichotokea ndani yake moto ukawaka, ukawaka mpaka kwenye mifupa. Akajaribu kung'ang'ana, akajaribu kujizuia. Alipojaribu kujizuia, ule moto ukazidi mpaka akasema nimechoka, nitainuka niseme kile ambacho Mungu amenipa kusema. Nimesema inabadilisha namna unavyotenda. Kwa Yeremia ndani yake alitaka asiseme kwa sababu ya mazingira. Yale mafuta yakambadilisha, yakamshurutisha, yakamlazimisha kusema alichotakiwa kusema kwa sababu ya moto uliowaka ndani yake. Unaweza ukasikia moto, unaweza ukasikia kutetemeka. Danieli 10:10 hadi 11. Danieli 10 hadi 11. Habari ya moto pia unaweza ukaiona kwenye Luka 24:32. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Luka 24:32. Alafu nimesema andika Danieli 10:10. Walipo wale watu wawili Yesu alipokuwa anasema nao, walisikia moto ndani. Ule moto ni kwa sababu ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Napozungumza hapo unasikia moto ndani, maana yake ni mafuta. Ni kwa sababu ya mafuta kwamba unasikia kinakugusa. Umeelewa? Wakasikia moto unawaka. Okay, Danieli 10:10. Natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Aliposikia neno la Bwana, mafuta yakaja juu yake, akatetemeka, akatetemeka kwa sababu ya mafuta yaliyokuwa juu yake. Inakuletea hasira dhidi ya dhambi. Kama umepewa kukemea, itakupa hasira, utajikuta unakemea. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakampa hasira Bwana Yesu, akaona hawa jamaa badala ya maombi wanaleta biashara, akatafuta namna akawacharaza. Alafu akasema wivu wa Bwana.
Manake mafuta yalimpa hasira alivyoona kusudi la baba yake limebadilishwa, badala ya ibada kuna vitu vingine. Mafuta yanakupa hasira dhidi ya dhambi, dhidi ya adui shetani. Haleluya! Ili nini? Ili utende mapenzi ya Mungu, ili upate ujasiri wa kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upako unaweza ukahamishika, unaweza ukajiunganisha nao. Wafalme wa Pili 13:13 hadi 21. Wafalme wa Pili 13:13 hadi 21. Anasema basi Elisha alikuwa ameshikwa na ugonjwa wake uliomua, naye Yehoashi mfalme wa Israeli akateremka amtazame, akamlilia mbele yake akisema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Elisha akamwambia, twaa uta na mishale. Naye akatwaa uta na mishale. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Naye akaweka mkono wake juu yake. Elisha akaweka mkono wake juu ya mikono ya mfalme akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki. Akalifungua. Basi Elisha akasema, piga. Akapiga. Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda, naam, mshale wa kushinda Shamu, kwa maana utawapiga Washami katika Afeki hata utakapoangamiza. Akasema, itoe mishale. Akaitoa. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini mara tatu, akaacha. Yule mtu wa Mungu akamkasirikia akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungelipiga Shamu hata ukaiangamiza. Basi sasa utaipiga Shamu mara tatu tu. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabi wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Tunaona mfalme ameenda kwa nabii wa Mungu wakati nabii wa Mungu anaumwa, Elisha. Nilikwambia upako ni kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako. Una faida kwako pia, lakini hasa lengo ni kwa ajili ya watu wengine. Mtumishi wa Mungu akawa anaumwa, lakini bado anahitaji kutenda kazi. Mfalme anakuja, anahitaji msaada. Alichokifanya akawa anahamisha upako kwenda kwa mfalme, anamwambia chukua upinde, ayapiga. Anapochukua upinde anapiga, maana yake kulikuwa na impartation, kulikuwa na kuambukizwa upako. Shida akawa mvivu. Alipokuwa mvivu, mtumishi wa Mungu akakasirika, ameabuse anointing. Maana inahitaji bidii, nitakufundisha. Anasema okay, utashinda kwa kiasi, kwa sababu kufanya bidii. Nani amekwambia uache? Kwa nini aliacha? Inawezekana kabisa ndivyo ilivyo. Ndani yake alikuwa anasukumwa kuendelea, lakini kwa sababu zake akakataa. Sasa tofauti na Yeremia ambaye alipokataa akalazimishwa mpaka akakubali. Huyu sasa yeye alikataa, hakukuwa na hiyo neema ya kuendelea kumsukuma atende. Akaambiwa kwamba utashinda kwa sehemu. Mtumishi wa Mungu akafa. Alikufa akiwa na upako. Utukufu wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Japo ule upako nilikwambia ukusaidia kupona ugonjwa aliokuwa nao, ila mifupa yake ilimfufua mtu. Mifupa yake ilimfufua mtu. Alikuwa na upako mpaka kwenye mifupa. Upako unaweza ukakaa kwenye mavazi. Matendo ya Mitume 19:11 hadi 12. Vazi ambalo limebeba upako, Waingereza wanaita manto. Manto. Wewe unakaa hata kwenye mavazi. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 19:11, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Maana yake iko miujiza ya kawaida na ya kupita kawaida. Mungu akupe miujiza isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu. Hata wagonjwa wakaletwa Wakaletwa leso na nguo zikatoka. Okay, narudia mstari wa 12. Hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Kwa hiyo hata nguo yake ilikuwa na upako kiasi kwamba watu walipona, leso zikapona, zikaponya watu. Kina Petro alifika mahali hata kivuli, wakipita mahali watu wanajipanga, kivuli kikimgusa mtu anapona. Kwa nini? Kwa sababu kile kivuli kilikuwa na upako. Shida katika kanisa ni kuacha kuangalia mto, kurudi kwenye source. Wanaangalia vile vitu, sio vitu vinavyosaidia, ni mafuta juu ya vitu. Kwa ndio maana unakuta shida ya maji na nini, mafuta mafuta na vitu kama hivyo. Hata inawezekana mwingine wakati tunasema tunajifunza habari ya mafuta, anafikiri nitakuwa nafundisha habari ya maji. Ila elewa kwamba upako unaweza ukahamishika, ukaweka kwenye kitu chochote, na mtu akigusa, nguvu za Mungu zinaingia kwake. Alifundisha yule mama aliyekuwa anatoka damu, kagusa pindo akapokea uponyaji, nguvu za Mungu zikamtoka Yesu, zikaingia kwa yule mtu. Yesu akasikia kuna nguvu zake zimetoka. Kwa hiyo unaweza ukahamishika, unaweza ukahamishika. Bwana Yesu asifiwe. Ila utukufu wa Mungu ndani yako, uwepo wa Mungu ndani yako huwezi ukahamisha. Wokovu ulioko ndani yako huwezi ukahamishia mtu mwingine. Lazima utaratibu, asikie injili, akubali kutubu. Ndipo na yeye atapata wokovu. Huwezi ukahamisha wokovu kwa mtu mwingine. Ila upako unaweza ukahamisha. Upako unaweza ukahamisha. Hallelujah. Ni kawaida kabisa. Mbona mnaamini sasa tukiweka mikono juu ya wachungaji wanakuwa wachungaji? Mnaamini kabisa yani wamekuwa wachungaji kwa sababu waliwekewa mikono. Sasa kwa nini unapata shida ukiwekewa mikono uwe nabii, uwe mwalimu, uwe whatever? Maanake kama ni mwalimu, tafuta kuunganisha na walimu wakuwekee mikono. Au hata sio mikono, jiunganishe, nitakufundisha kwa njia ya mafundisho mbalimbali, CD na vitu mbalimbali. Ule ujumbe wanaotoa kama huwezi kuwa nao karibu, mpaka yale mafuta yameingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa miujiza, lazima ufuatilie watu wanaotenda miujiza mpaka uhakikishe kile kitu kilichoko ndani yao kiko ndani yako, kwamba unatamani namna wanavyotenda miujiza sio bure tu, maana yake hicho kitu kiko ndani yako. Ndio maana unatamani kuona namna wanavyotenda miujiza. Ukishaona hivyo, jua tayari hicho kitu kiko ndani yako na kinaweza kikawa ndani yako kikathibitika kama kinavyothibitika kwa huyo unayemuona. Na ndio maana umepewa shauku. Tatizo unaishia hapo. Nikiangalia kwenye TV nikaona mtumishi amenibariki kwamba alichokisema anachokifanya kimeconnect na kilichoko ndani yangu. Nikitoka hapo naingia kwenye kompyuta naangalia website yake, kama kuna vitabu amesema nitanunua hata online. Nitasubiri vitakuja, nitasoma. Sitarizika tu kwamba nimeangalia kipindi kimeisha. Nachukua hatua ya ziada. Hey, nanunua kabisa na nimenunua vitabu vingi kwa namna hiyo, ili ni catch that anointing. Hallelujah. Muhimu sana mtu wa Mungu. Otherwise ni ngumu sana. Utastruggle mpaka wakati wenzako rahisi tu anajiconnect, mambo yanaenda. Wewe na kiburi sema nitakesha mwenyewe, sawa. Mungu atakupa upako kupitia kwa watu wenye upako. Unatoka kwa Mungu lakini unapitia kwa watu. Na kabla ya kupata ambao sasa unatoka kwa Mungu direct, lazima upate unaotoka kwa watu. Nitakufundisha baadaye kwenye maandiko ikoje hayo mambo. Bwana asifiwe. Maana hapa kila mtu anaondoka na anointing, anaondoka na upako, anaenda kufanya mambo ya ajabu huko duniani. Tunasubiria shuhuda. Tunasubiri shuhuda. Maana Mungu anaenda kukutumia kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio maana umevutwa kuyasikia haya. Sio unayasikia tu basi ili ujifurahishe. Semina ilikuwa nzuri, yani ile neno lilifurahisha. Kuna matokeo. Usikubali mpaka umeona matokeo. Funika macho tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa namna ambavyo umetufundisha kwamba upako unaweza ukahamishika, upako tunaweza tukauishi, upako tunaweza Mungu wa milele tukashirikiana pamoja nawe, tukatambua kwamba uko katikati yetu. Achilia mafuta katika ibada hii, achilia uweza katika ibada hii kwa huduma na karama ambazo umeweka ndani ya watoto wako. Achilia uweza Bwana, achilia nguvu ndani ya kila moja, ili kila moja akapate kujua kwamba wewe ni amini na kweli, na kwamba neno lako ni kweli. Asante kwa kuwa umetenda. Waguse hata na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya YouTube, wanafuatilia kwa njia ya redio. Kutana nao Bwana, tunapoomba mahali hapa, nguvu zako zikawatembelee, uweza wako ukawatembelee. Dhihirisha e Bwana neno lako katika nguvu na uweza. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilie Mungu aliye hai. Sasa tutaenda kumfanyia Mungu ibada, na tunataka Mungu atutembelee, sio kesho, leo atutembelee. Kama hujapata bahasha, pata bahasha yako, tufanye maombi, alafu tuombe nguvu za Mungu zituhudumie, na huduma na karama ambayo iko ndani yako iwe activated, iweze kuwa activated. Katika ulimwengu wa roho vitu vinauishwa, kunatokea activation. Wakati mwingine Mungu anaweza akawa alikuwa anakutumia alafu ukadumaa, unahitaji kuwa activated. Sasa leo tunataka tufanye ibada ya activation, kile ambacho kiko ndani yako Mungu apate kukiibua. Na tamani usipitwe, tamani usipitwe, tamani usipitwe, tamani usipitwe. Mungu ameachilia karama mbalimbali. Kumbuka nilikufundisha ziko karama 9. Karama 3 zinasema jambo fulani. Karama ya unabii, neno la hekima na neno la maarifa. Karama 3 zinatenda jambo fulani. Karama 3 zinatenda jambo fulani. Karama ya imani, karama ya matendo ya miujiza, karama za uponyaji. Karama 3 zinafunua jambo fulani. Okay, zinazofunua ni neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho. Zinazosema ni unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Zinazofanya jambo fulani ni imani, matendo ya miujiza na karama za uponyaji. Roho wa Mungu anaachilia apendavyo na ziko katikati yetu. Tunataka Mungu adhihirishe. Uko tayari mpendwa? Katikati yetu kuna manabii, katikati yetu wako watu wa miujiza, wako watu wenye maneno ya hekima, maneno ya ufahamu. Pata nani yako. Kama hujapata bahasha, nyosha mkono, nyosha mkono, mwambie Mungu, leo najiconnect na upako wako, nahitaji nguvu kutoka kwako. Ninaomba utasimama kama umepata bahasha. Kuna ambaye hajapata bahasha? Na mimi nayo ya kwangu, na mimi nahitaji kutembelewa. Kumbuka utaratibu, ni marufuku kurizika. Haijalishi Mungu alivyojifunua kwako, haijalishi kiwango cha mafuta ulicho nacho, ni marufuku kurizika. Usisahau, ni marufuku kurizika. Tutaenda kuimba wimbo wa kuabudu, alafu tutafanya maombi, alafu tutaruhusu Roho wa Mungu atembee apendavyo. Tutaruhusu kushirikiana naye. Anatuonea shauku sana. Ni dakika chache zinabadilisha maisha yako, zinabadilisha maisha yako. Kaa mkao wa kukutana na Mungu. Na kama umekuja ni mgonjwa, utapokea uponyaji.
Kama umekuja na mapepo yatakuachilia yenyewe kabisa kwa jina la Yesu. Tayari anajua kazi inaanza. Omba wimbo wa kuabudu.
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elishadai, muweza yote, wewe ni mwema, hufananishwi. Napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote.
zinazodumu milele. Elishadai,
El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, hufananishi.
wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tena napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu
zinazodumu milele yote.
milele yote.
Elishadai,
El Shaddai, uweza yote, wewe ni mwema, hufananishi.
wewe ni mwema, wewe ni mwema. Tena napenda kuimba
Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu
zinazodumu milele
Shika sadaka yako, tufanye maombi ya pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo nimelisikia. Ninaomba damu yako ikafanye upatanisho juu ya nafsi yangu pale ambapo nimezikataa nguvu zako. Ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Ndani yangu leo nina kiu ya kukutana nawe. Roho Mtakatifu, unijilie sasa, uniguse, unipake mafuta kwa damu ya Yesu. Ninaomba utakaso, ninaomba unisafishe fikra zangu, macho yangu ya ndani yapate kutiwa nuru, masikio yangu yapate kufunguka. Hiyo damu ya thamani ikanene mema katika maisha yangu, yale mema ambayo umeyakusudia katika maisha yangu. Kila kikwazo, kila hatia, kila taarifa zinazonizuia kupokea neema yako, kwa damu ya Yesu ninazifuta, kwa damu ya Yesu ninazifuta. Asante Roho Mtakatifu kwa kunisaidia. Asante Roho Mtakatifu kwa kunijiria, kwa kunipaka mafuta, kwa kunipa ujasiri. Zile huduma, zile karama ulizoweka ndani yangu zidhihirike sasa kwa nguvu na uweza, kama ulivyonifundisha. Nijirie kwa nguvu kwa sababu ya neema yako. Sadaka yangu ni ishara ya imani kwamba ninakubaliana na sadaka ya Yesu iliyokamilika pale msalabani, iwe sababu ya kupokea neema katika maisha yangu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mafuta yapo katikati yetu. Nguvu ziko katikati yetu. Endelea kumtafakari Bwana. Endelea kumwonea shauku. Tengeneza kiu katika moyo wako. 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 Kuna kitu kinaendelea. Neema ya Bwana inapita. Neema ya Bwana inapita. Utakaso unapita kwa damu ya Yesu. Mizimu inaachilia, vikwazo vinaachilia, vikwazo vinaachilia. Mtazame Yesu aliyeshinda msalabani na kutupa karama, na kutupa vipawa, na kutupa karama, na kutupa vipawa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, dhihirisha hizo karama, karama ya unabii, karama ya imani, karama ikatende kazi, ikatende kazi sai. Nguvu za Mungu zikashuka juu ya kila moja, nguvu za Mungu zikashuka juu ya kila moja. Mafuta, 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 mafuta yanatembea sasa. Mafuta, mafuta, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana katika maombi. Kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita, kuna nguvu zinapita, kuna connection inapita. Rasikarabababa, rasokorabababa, ribo sakarabababa, ribo sakarabababa. Naona kuna watu wanapokea, naona kuna watu wanapokea Napokea, naona nguvu za Mungu zinapita, naona mbingu zimefunguka, naona uweza unapita. Kuna mtu anapokea pale, kuna mtu anapokea pale. Wahudumu saidia watu. Kuna mtu anapokea, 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 kuna mtu anapokea. Wako manabii wanapokea nguvu, wako manabii wanapokea nguvu, wako watenda miujiza wanapokea nguvu, wanapokea nguvu, wanapokea nguvu, wanapokea nguvu. Nenda mbele za Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing. Endelea kuomba mama, endelea kuomba mama, usinyamaza. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nyosha mikono yako, endelea kuomba. Kuna nguvu za Mungu zinashuka, kuna uwezo wa Mungu unashuka. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire. That fire, I release that fire, I release that fire, I release that fire, I release that fire. Fire of the Holy Ghost, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive fire of the Holy Ghost. Endelea kuomba, endelea kuomba, kuna nguvu za Mungu. Endelea kuomba, endelea kuomba, kuna nguvu za Mungu zinapita, kuna nguvu za Mungu. Rapapapapa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usiangalie mtu.
Yes, yes.
Endelea kuomba, usiangalie mtu.
Endelea kuomba hapo ulipo.
Endelea kuomba.
Endelea kuomba. Tamani hayo mafuta juu yako.
Receive the Holy Anointing, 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 receive that fire of the Holy Ghost, that of the Holy Ghost, that fire of the Holy Ghost, that fire of the Holy Ghost.
Tamani hayo mafuta juu yako. Maana Mungu anakwenda kuachilia hizo karama leo. Anakwenda kuibua hizo karama. Wale wote ambao wana karama za unabii, mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike juu yao. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike juu yao. Mafuta ya Roho Mtakatifu yamiminike juu yao kwa ajili ya hiyo karama ya unabii. Pokea hayo mafuta, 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 pokea, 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 pokea.
Nguvu za giza ziachia watu wa Mungu, nguvu za giza ziachia watu wa Mungu. Hiyo misemo, hizo madhabahu ziachilia, hizo madhabahu ziachilia.
Yes, wale ambao wana karama za uponyaji, wale ambao wana karama za uponyaji, hapo ulipo mafuta yamiminike, yamiminike, ndio, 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 unajazwa, unajazwa, unapokea kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uponyaji.
Pokea uweza, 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 pokea nguvu, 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 pokea uweza, pokea nguvu.
Hizo karama za uponyaji zilizopo ndani yako, ndio haleluya. Pokea, pokea, pokea mafuta, pokea mafuta kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wagonjwa, kwa damu ya Yesu.
Receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing.
Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, pokea anointing, pokea mafuta, pokea mafuta kwa ajili ya magonjwa yote, yapone, yapone, HIV, visukari, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, ndio, pokea, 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 pokea.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Receive the Holy Anointing, receive fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Santera. Ba, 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 ba. Receive the Holy Anointing, receive the Holy Anointing. I release the Holy Anointing, I release the Holy Anointing. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Receive that fire, receive that fire. Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka. Kontantata, kontatata, rapopopo, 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 rapopopo. Receive Raribo Saka, Raribo Saka, Raribo Saka, Raribo Saka. Receive fire. Achia yo mikono. Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka, Randorobo Saka. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Receive that anointing, receive that anointing. I connect you, I connect you with the power of the Holy Ghost. I connect you with the power of the Holy Ghost. Fire Rapopopopo, rapababa. Receive that fire, receive that fire, receive fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire. Receive the grace of God. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, receive that fire, receive that fire, fire of the Holy Ghost. Receive that fire. I release the Holy Anointing. I release the Holy Anointing. I release the Holy Anointing. Fire of the Holy Ghost. I release the Holy Anointing. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Randorobo saka, Randorobo saka. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Randorobo saka, Randorobo saka. Holy Spirit, Holy Spirit, fire of the Holy Ghost, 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 fire of the Holy Ghost. Because of anointed, because of anointed, ninavunja nira kwa mafuta, ninavunja nira kwa mafuta. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, ninavunja nira kwa mafuta.
Ndani yako kuna nguvu,
Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
ndani yako kuna uponyaji, kuna mafuta ya utakaso kwako.
Navunja hiyo nira, navunja hiyo nira, navunja hiyo nira, navunja hiyo nira. Sogeza mbele. Rapapapa. Yesu anakusaidia. Receive that fire, receive that fire. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost.
Tunakuomba kwa unyenyekevu sana,
Receive that fire, receive that fire, receive that fire, receive that fire, receive that fire.
tunakuomba ushuke katikati yetu, ndani yako kuna nguvu,
Haya, nguvu za giza, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Receive fire of the Holy Ghost. Peleka mbele, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu amekusikia. Endelea kuomba, endelea kuomba. I release that anointed. I release that anointed. I release that anointed. I release that anointed. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Nira zinakatika, nira zinakatika. Anointing of the Holy Ghost. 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 Heaviness of thy glory. Heaviness of thy glory. Heaviness of thy glory. Receive that anointing. Rapokosaka, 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 Kontarabakosa, Rapokorirabata, Robo Sakarabata, Robo Sakarabata, Kontarabakasa, Pengo zifunguka, pengo zifunguka, pengo zifunguka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana,
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea
Shangilia Mungu aliye hai. Yes. Yes. Tutatoa sadaka. Kesho tutaendelea asubuhi, fanya shughuli zako. Saa 11 tunaanza. Sasa zimefunguka mbingu. Kuanzia hapa leta wenye shida mbalimbali, maana uwezo wa Mungu uko katikati yetu. Bwana ametukubali. Roho wa Bwana amekubali kusanyiko hili. Atatenda mambo ya ajabu katikati yetu. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Ukisikia kuomba, endelea kuomba. Karibu kwa ajili ya sadaka. Wengine wa mabubujika waache. Endelea kuomba, sogeza mbele hapa. Endelea kuomba na endelea kuabudu pamoja nasi. Karibu praise team.